Jina langu ni Suleiman Yeri. Na tuanze na masuala ya elimu ambapo licha ya katiba kuweka wazi kuwa kila mtoto ana haki ya kupata elimu ya msingi bila malipo, zaidi ya wanafunzi 130,000 kati ya milioni 1.4 waliofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka jana bado hawajajiunga na kidato cha kwanza kutokana na matatizo ya kifedha. Wakizungumza siku ya Jumapili jijini Nairobi, kikundi cha Elimu Bora kimetoa madai kwamba sekta ya elimu imechukua muda kurekebisha taswira ya elimu nchini. Kikundi hicho sasa kimependekeza fedha zote za basari zinazopeanwa na viongozi wa kaunti ziunganishwe mara moja na kusaidia katika kufadhili elimu nchini.
We should be discussing how the government, using the funds which have been collected from the public, that the funds are channeled to the schools in time, and that those funds reach and the school management utilizes them appropriately, and that there is also the audit process, because we are saying public resources, we should also be made to account for every penny that is utilized, so that we do not cross over the years and say we forget about 2023 non-disbursements, we are only giving you money for the first term of 2024.
Also demand that the regime must also establish a national education fund to guarantee that all students get free and compulsory basic education and enhanced access to tertiary education.